Khiana katika amana. Fa idha itumina arrajulu amanatan falwajibu alayhi an yuaddiha, mtu anapoaminiwa amana basi ni wajibu kwake yeye ile amana ifikishe. Yako mengi sana, lakini yale makubwa ambayo yanatuzunguka katika wakati tuliokuwa nao, mtu anaaminiwa, anapewa biashara, anapewa duka, anapewa gari, anapewa bodaboda au bajaji, sawa, kwa makubaliano fulani. Bana, unakaa dukani kila siku nitakupa shilingi 5,000 ya kula na nauli yako mumo, na kwa mwezi nitakulipa shilingi 500,000. Fanya kazi. Mtu amechukuliwa huko kutoka kijijini au kutoka mtaani, amewepelekwa kiaminiwa. Alipofika pale naye akafanya yake. Sasa kila siku anaondoka na wekundu wa Msimbazi, noti nyekundu ile 10,000, na ile anayopewa 5,000, sawa. Alafu ile 10 anaficha, kila siku anaficha. Kwa mwezi ngapi hiyo? Tatu hiyo, si ndio? Mwaka, miaka 5, inafika muda yule aliyemwamini anaanguka, anaporomoka, sababu ya khiana, anaporomoka, yeye anainuka. Unamwona huyo, ili kuwaje? Kwani au mtu anapata habari au jamaa yuko huko Vigwaza, sawa, ameweka mjengo mmoja mkali sana. Baada ya tathmini ikaonekana kama ni nyumba ya milioni 200. Umeaminiwa, umefanya kazi gani? Mainda ushe. Umefanya kazi, tu kazini bwana. Kazi gani? Hizi ni khiana ambazo watu wanazifanya sana. Na mambo haya yanakuwa hayana baraka. Ile mali haina baraka, mtu anafurahi lakini haina baraka. Na uko mbele nakokwenda huko, Allah aalam, huko kuna vurugu mechi. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya watu ni vurugu vurugu. Vipi? Ukifuatilia tarehe ameshafanya mavurugu mechi. Kwa hiyo hizi ni khiana ambazo hazifai. Ukiaminiwa tekeleza, mmekubaliana. Sasa watu kwa sababu kipindi cha mwanzo na kwa mtu hana kitu, hata ile pesa ya kununua miogo ya shilingi 50 hana ya kunywa chai asubuhi. Sasa ikiambiwa nakubali, sawa. Tena anakaribia ainame amuinamie bosi. Ikishawekwa sasa mjini, sasa kashajua mjini, anajua kuvaa pamba kali, anavaa pamba nzuri, anavaa viatu vizuri, anajiona anabonyea bonyea na kudundika dundika, anajiona yeye ndo mjanja. Yule bosi ambaye aliyomtoa, amemtoa kule alikokuwa anakula mavi, amemleta mjini, umeona, anamuona bwege, yeye ndo anajiona mjanja ile mbaya, anachomoa harufu harufu, sifahamiana. Na anaweza akaja bana na jamaa zake, bosi akaja akaona bwana nani yule, akamwambia mfanyakazi wangu yule anabeba mizigo, ndio bosi mwenyewe yeye ni mfanyakazi wangu. Maka yeye ameshaini yule bosi kawaida tu, ndio yule mfanyakazi wangu anabeba mizigo. Sasa leo unaona hajaleta mizigo, unajua watu wazima tena, ukija kidogo unamheshimu heshimu, kumbe bosi ndio yule. Yeye ni mtu tu fulani, ni pangu pakavu, lakini amejitia katika ujambazi. Idha tumina khana, tunapoaminiwa fanya khiana. Kwa hiyo hii si mwenendo mwema, huu ni mwenendo mbaya, na mtu mwenye kusifika hivi basi huyu anakuwa na nini kubwa sana ya kufanana na wanafiki. Ikiwa mtu zimetahakaki hizi sifa na hizi sifa kwake yeye, basi anashabihiana na wanafiki.